Sasa hivi. Kwa sasa hivi sisi Young Africans tuna kikosi bora kuliko Al Hilal. Na hii nimetoa fursa kwa mwandishi yoyote, kwa mchambuzi yoyote nchi hii ambaye anahisi ninachokiongea siko sahihi, aniite kwa majadiliano. Mimi ninaposema Young Africans tuna timu bora kuliko Al Hilal, na maanisha moja, situation ambayo wanaipitia Al Hilal sasa hivi ni situation ambayo Young Africans tulipitia miaka 4 iliyopita. Situation ya kujenga timu. Wale wamesajili wachezaji lakini timu hawana. Ndio situation sisi tulikuwa tunapitia kipindi hicho, huyu bwana anakuja afai, lete huyu afai nini, mpaka tumepata booster ambayo imekwenda michezo 41 unbeaten. Sio, unanielewa? Timu tayari sisi tuna wale wanajenga timu yao. Lakini sasa kwenye hao wachezaji ambao nyie mnawasema wa Hilal ni wakubwa, Engineer Hersi Said amefanya usajili kwenye hizo timu na hivyo vilabu na hizo nchi ambazo hao wachezaji wakubwa walikuwepo. Yuko mtu mmoja pale anatoka ASEC, kama mtu kanitumia message bana, kuna huyu kiungo anatisha. Ana goli 3 alifunga ASEC. Engineer alienda kumchukua MVP wa ligi brother. Goli 10 assist 4 Aziz Ki. Sasa kama mtu katoka Al Hilal na katoka ASEC na goli 3, kafika Al Hilal kawa mkubwa kuliko mwenye goli 10 na assist 4 eti kisa ipo Yanga, basi itakuwa maajabu. Na MVP, yani wao walikuwa wote MVP katoka huko. Haya, unazungumza yule Lilepo yule wa AS Vita. Hivi AS Vita ukiambua safu ya ushambuliaji utaje mmoja. Lilepo Mayele shekhe. Ni Mayele. Namba zake zinaonekana, hakuwa mfungaji bora, kila alikuwa mfungaji bora namba 2. Alikuwa top scorer, alikuwa anacheza TP Mazembe. Si ndio bwana? Utanisaidia kumbukumbu. Yaani sisi sasa hivi tutoe kwenye mpira wa propaganda, tuanze kuambia watu uhalisia, tuanze kuambia watu ukweli. Young Africans ni timu bora, quality ya pitch, quality ya timu ni timu bora kuliko Al Hilal. Wao wenzetu wanajenga timu. Anaambia kuna MVP wa Senegal kule bana, anajua mpira. Shekhe, nenda katafute ligi kuu ya Senegal kwenye ubora wa ligi bora Afrika ipo namba ngapi? Sasa mtu akicheza huko akiwa bora ndio tutishie sisi kaka. Sisi ligi yetu kwenye takwimu za mwisho sipo nafasi ya 12 kama sikosei. Sasa hawa kina Faisal wanaocheza hapa tuwaambie nini Al Hilal? Kama yule ambaye amecheza Senegal mmemwona bora, hapa kuna MVP hapa, yani Kibangala. Haya, huyu mnamsemaje? Kwa hiyo sisi nafikiri Yanga walikuwa wanateseka sababu sijafika. Nafikiri Yanga walikuwa wanateseka kwa sababu nilikuwa sijafika. Yaani hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuwaambia wa Al Hilal wakoje. Ni timu ya kawaida shekhe. Ile timu sasa hivi inavyocheza ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mimi nimeangalia mechi zao zote kaka. Nimeangalia mechi ya St George home and away walocheza, wakafungwa 2-1, wakashinda goli moja la Ethiopia. Nipige nikupige kaka shekhe. Wana watu marefu basi napigwa ndefu mtu kichwa. Goli la nyumbani lilowafu ni penalty. Zengo mizengo tu ya Sudani penalty. Lakini St George alikuwa na form bora kwenye ule mchezo kuliko Al Hilal. St George alikuwa na mchezo bora kuliko Al Hilal. Sasa sisi Young Africans watu wanatuchukulia poa. Mimi nakwambia hii rekodi ya Yanga kucheza michezo 41 ya ligi bila kufungwa, angekuwa nao Al Hilal saizi hapa ingekuwa tukae. Lakini wako nao Young Africans, nyinyi mnachukulia kawaida, maana timu ya kawaida. Sasa hao Al Hilal kwa hiyo michezo 41 wapambe wao si wapo? Na wapambe wa Al Hilal kwenye 41 si wapo? Nao wamechukua za kwao. Kwa sasa sisi unatuandarate vipi sisi mbele ya Al Hilal? Yaani Al Hilal anatakiwa ajue anakuja kucheza na timu kubwa Tanzania, timu kubwa East Africa. Rekodi zinasema, namba zinaongea, sisi tuna wachezaji bora. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunaheshimu historia ya Al Hilal, lakini current sisi hatuna sababu ya kumhofia Al Hilal na tunamsubiri kwa hamu shekh.
Kaka ule Feitoto amesaulika tu na napita kwenye Royal Tour.
Haki ya Mungu tena. Yaani kwa sababu Mheshimiwa mama yetu Rais Samia alikuwa na lengo zuri kabisa la kuitangaza Tanzania, vivutio vyake. Kwenye football huku angemchukua Feitoto. Yaani angalau wazungu wakiwa wanaangalia kuhusu vipaji vya Tanzania, basi kutoka pale Zanzibar angeonekana Faisal Salim. Yule kijana anajua mpira. Sasa tukisema anajua mpira kwa sababu anawasumbua hawa kina Kanuti sio kina nani, mnachukulia poa. Ngoja hawa mnaona wanajua waje. Alafu Faisal atazungumza nao. Sababu sisi tukisema anajua mpira akikutana na hawa wachezaji wenu hawa mnaona kwamba tunaongea kawaida. Ngoja hawa wenyewe mnaona sio kiungo bora Senegal sijui wapi. Faisal atakuja kuzungumza nao, mazungumzo yatafanyika, alafu nyinyi mtajua. Yanga inamiliki wachezaji bora sana shaka, wachezaji wenye viwango vikubwa. Na sizungumzi kwa maana ya propaganda, kwa maana ya namba. Ndio maana nimetoa fursa kwa waandishi kuniita kwa ajili ya mijadala. Bana, kuna mtu huyu ulisema niambie nani? Wewe niambie huyu bwana ni bora kuliko fulani, niambie nani? Sisi tuna wachezaji bora. Goalkeeper wao amecheza ligi, yani bwana last season kamaliza na clean sheet 15. Ndio kelele wana kipa kamaliza na clean sheet 15.
Diarra kama clean sheet ngapi sha? Mbona tuongei? Na Diarra anacheza ligi namba 12 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo sisi tusihukumiwe na historia iliyopita. Current situation tuna kikosi bora kuliko Al Hilal. Na naamini kitu pekee ambacho Al Hilal wanajivunia nacho kwetu sisi na kinaogopesha watu wengi ni uwezo wao wa kuisupport timu yao mashabiki wakiwa jukwani. Na ndio kazi ambayo naomba wanachama na mashabiki wa Young Africans waende wakaifanye tarehe 8. Waende wakaithibitishia Afrika kama mwamko wa mpira Tanzania ni mkubwa, basi huo mwamko unaanzia Young Africans. Hii tarehe 8 hii, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, itakuwa ni siku ya Maulid. Sina kumbukumbu, kama naamini niko sawa, itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa naamini watu wote watakuwa kwa majumbani. Tukutane kwa wingi. Kesho Young Africans tutafanya press conference ya kuzindua hamasa yetu kuelekea kwenye huo mchezo. Tutatangaza viingilio, tutatangaza vituo vitakuwa tiketi zitakapouzwa, lakini pia namna gani tutafanya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini mashabiki wetu safari hii hawatabaki nyuma. Huu mnyororo ambao sisi tumefungwa huu, watu wanaotucheka nao, wanatufanyia kejeli kwamba muda mrefu hamjashiriki, safari hii tutaukata sha.
Ali, labda tuzungumzie hili kidogo. Utakuwa umepokea simu nyingi sana ambazo ni za hongera, pongezi. Simu gani ambayo ilikushtua sana labda?
Simu zote zimenishtua kwa sababu hata nyinyi si marafiki zangu. Mkinipa hongera maana yake tunaishi vizuri. Yaani kwa tuishi vizuri simu nyingine kaushia. Sio, nielewa. Kwa hiyo ukiona watu wamekupigia, wamekupongeza marafiki zako, na mimi najivunia marafiki zangu wa zamani. Yaani ndio sifa yangu mimi. Siwezi kubabaika na marafiki wapya. Najivunia marafiki. Kwa hiyo marafiki wangu wa zamani waliponiambia bana all the best, maana yake nimeishi nao vizuri na wanaamini naweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo watu wote walionipigia simu kunipongeza nimeshukuru, lakini ndio kama nilivyokuambia mwanzo, imefanya sasa sherehe zangu zimekuwa fupi kwa sababu nimeona matarajio ya watu ni makubwa, natakiwa niende haraka kazini nikafanye kazi kwa ajili ya kuitumikia Young Africans.
Alikuwa na lazima ya Ally Kamwe kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuclear up na kuanza upya.
Nimeonyesha heshima kwa taasisi ambayo naifanyia kazi. Sasa hivi Ally Kamwe ni sauti ya Young Africans. Ni sauti ambayo itatoa taarifa za taasisi kubwa kama Young Africans kwenda nje. Kwa hiyo lazima niache interest zangu, nijali interest za taasisi yangu. Interest zangu mimi ni ile page na maposti mengi watu na nini, hapana. Muda wa kujali interest zangu umeshapita, niko na muda wa kujali interest za taasisi ambayo imeniamini, na ndio maana kutoka picha yangu ya kwanza mpaka tutakapoendelea ni picha ambazo zinahusu taasisi yangu Young Africans. Nitapromote timu yangu, nitapromote wachezaji wangu mpaka pale ambako siku zangu za Yanga zitamalizika na nitarudi na maisha mengine. Kwa hiyo kwa kifupi, niliheshimu interest za taasisi kuliko interest zangu binafsi wakati nachukua kazi.
Natamani kusikia Haji Sunday Manara alikwambia nini baada ya kuchaguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga.
Haji Manara ni mfanyakazi wa Young Africans. Ni mfanyakazi wa Yanga ambaye amepata changamoto ya kufungiwa na TFF. Na hii changamoto nilikuwa naandaa siku hapa katika wiki inayofuatia, nataka nipite kwenye hizi stakeholders wetu kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Nataka niende kujitambulisha kwao. Kuna idara za habari pale ambazo moja kwa moja zitafanya kazi na idara yangu, niende nijitambulishe kwao, lakini pia niombe ushirikiano. Nikipata fursa ya kuonana na rais nitashukuru, fursa ya kuonana na katibu pale TFF nitashukuru, na moja katika mambo ambayo nitayafanya ni kwenda kuwaomba, ikiwapendeza basi wampunguzie adhabu brother Haji arudi, kwa sababu sisi Young Africans bado tunamhitaji, na mimi individually bado namhitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwake kwa ajili ya kuimarisha taasisi yetu. Kwa moja katika vitu ambavyo kama nitapata nafasi ya kukutana na rais wa TFF, nikienda pale TFF, nikionana na katibu wa TFF, moja katika maombi yangu binafsi baada ya kujitambulisha na kuomba ushirikiano, nitawaomba ikiwapendeza basi wadili na mazuri ambayo Haji Sunday Manara aliyafanya kwenye mpira wetu na mapungufu yake wayachukulie kama sehemu ya ubinadamu. Kama kuna nafasi hata ndogo ya kumsaidia kupunguziwa adhabu, basi sisi Young Africans tutashukuru, kwa sababu kitu ambacho rais wangu Engineer Hersi Said anapiga nacho kelele ni Young Africans kuwa na mahusiano mazuri na stakeholders wetu, TFF, bodi ya ligi, media kama hivi, timu nyingine. Mimi hautakaa unisikie kwenye maisha yangu, na Mwenyezi Mungu anijalie ili naloliongea nisije nikaghafilika kibinadamu. Utakaa unisikie mimi nikitukana na timu nyingine.